Mtukufu mfalme.
Naam Malkia.
Mfalme, nasikia nimechoka, na huku tunavyokwenda ni mbali sana, nimetembea sana, nasikia nimechoka. Sijui tunafanyaje, sina nguvu za kuendelea na safari.
Malkia, haturudi nyuma. Hakikisha kuwa hawa watu tunawafikia. Ni kusonga mbele.
Sawa mfalme.
Angalieni pande zote, tuhakikishe tunawapata. Wameshaniulia mlinzi wangu. Hii mambo ya hivi sikubaliani nayo. Ili tahakikisha hawa nimewapata.
Mfalme, naomba turudi, mimi naogopa, tunaenda kuuawa.
Hawa wote nihakikishe nimewapata.
Mfalme, naomba turudi, naogopa.
Mlinzi wangu afe namna hii? No, haiwezekani.
Maskini ya Mungu, mlinzi
Haiwezekani ndani ya ufalme wangu.
Nani kamuua?
wetu mfalme, hili jambo usilifumbe macho.
Nitahakikisha wote nimewatafuta, nimewapata. Haiwezekani ulinzi wangu uteketezwe kiholela namna hii.
Jamani, walinzi wetu wataisha sasa mfalme.
Hatuwezi tukakomea hapa. Tusonge mbele na hakikisha wote nimewaona na nimelipiza kisasi.
Kweli mfalme, tusonge mbele.
Malkia, tusonge mbele. Angalieni pande zote. Angalieni pande zote tuhakikisha wote tunawapata. Malkia, hakikisheni kona zote mnazikagua, kwenye miti kote, chini kwenye poro kote, huu msitu tuhakikishe tunapata watu wetu. Mlinzi wangu naye amekufa. Mlinzi wangu naye kaua wa pili huyu. Mambo gani haya?
Nani katuua jamani?
Hiyo mambo sio. Walinzi wangu wote wauawe kiholela holela hivi?
Mfalme wetu umetukukia.
Hapana, haiwezekani. Inapaswa ndani ya ufalme wangu ulinzi uimarike. Njia namna hii haiwezekani. Huu msitu na mambo makubwa sana.
Kweli mfalme, mfalme,
Malkia, turudi nyuma. Tukiendelea na huu msitu naona kuna hatari kubwa sana.
tutaisha.
Ili ufalme wetu usianguke, turudi nyuma. Pengine tukisonga mbele napo tutakuja kuuawa. Huu msitu kuna mambo makubwa sana. Turudi nyuma. Hakikisha usalama unaimarika. Angalia mbele na nyuma.
Mfalme anarudi nyuma. Kwa hiyo anasamanisha sisi tufe. Alafu yeye anaendelea tu na safari, alafu anaendelea tu na maisha yake. Hapa kuna kitu cha kufanya. Sasa dawa yake inachemka.
Umesumbua sana ufalme. Umesumbua sana ufalme wako. Mfalme mmoja wa ajabu kuwahi kutokea duniani. Unafanya mauaji ya ajabu ambayo hayajawahi kutokea. Na huu ndio mwisho wako. Mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Aya, onyesha ule ubabe wako. Onyesha ubabe wako. Sasa wale ngedere wako, namaliza kazi. Ufalme wako utakuwa salama. Ufalme wako utaendelea kuwa salama na utapata mtu sahihi ambaye anajua haki ya ufalme.
Unasikia kelele? Hizo kelele za nini hizo? Hizo kelele za kitu fulani. Ngoja nifuatilie nyuma kwa nyuma. Ah, mfalme ameuawa. Sasa kwa jinsi ulivyotuongoza, naenda kuchukua kiti chako, naongoza ufalme wa kijiji hiki. Mimi Kirunda. Kuna uongozi wa ajabu ajabu. Watu wanatumia akili, wao wanatumia nguvu. Sasa umepambana na hali yako, ondoka. Sasa nimekuwa mfalme wa kijiji hiki, nimekuwa mimi ndo mfalme wa kijiji hiki wa himaya ya mfalme aliyefanya maajabu yasiyokuwa na maana. Sasa ngoja tunakamatilia sisi, maisha yaende mbele. Napenda tu kwa sababu watu hawatakiwa waongozwe na mahasira hasira yasiyokuwa na maana. Haya, mambo yako hivi sasa, haina mbaya. Hata kama imechafuka mimi napeta, maisha yanaendaga hivi. Haya, maisha hii piga hivi, nikiwa hivi weke hivi, maisha hiyo. Mimi sasa ndo mfalme. Ninataka nishike madaraka ya mfalme aliyefanya ugaidi. Mimi hapa Kirunda.
Ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fasau ila dhikrillah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kendi, nilikuahidi nikakwambia ngoja nipambane na watu. Na mpaka sasa ninavyozungumza utanisamehe, lakini yaani mpaka tunapozungumza hapa tayari baba yako mfalme alishapoteza maisha.
Umeamua hadi kumuua baba yangu.
Sasa kwa vitendo vya unyama ambavyo alikuwa anavifanya, unategemea tungefanyaje? Tungefanyaje? Walinzi walinikamata lengo kuniua. Nikajitetea.
Kwa nini umuue baba? Singeua wale walinzi.
Baba yako sasa ndio ambaye ameamrisha majeshi yake yaje nichome mikuki. Si ulisema unanipenda?
Sio unanipenda?
Ndiyo nilisema mimi nakupenda, sio kwenda kumuua hadi baba.
Sasa haya, baba yako angeniua mimi ungempata huyo ambaye unampenda. Naomba unisikilize Kendi. Naomba mambo mengine tuyaache. Si unanielewa? Mambo mengine tuyaache, kila kitu kina mwanzo na mwisho. Kulikuwa na mwanzo wa baba yako na huu ndio mwisho wake. Kama vile ambavyo yule mlinzi ambaye alikuwa ameenda kufanya mapenzi na mke wa Kisanka aliuawa pale mbele yako, mbele ya macho yako, ukushuhudia. Mimi naomba tuendelee kuungana. Tuendelee kuungana. Inawezekana sasa hivi pakapatikana amani na sisi tukarudi kwenye ufalme vizuri tu. Sio kila mtu alikuwa anampenda yule baba yako. Kwa sasa hivi tunapaswa mimi na wewe kuungana na kuanza safari yetu mpya.
Baba, mama atabaki na nani?
Please, please Kendi, please, please, please. Naomba unisikilize. Naomba twende. Naomba twende.
We kwa nini umuue babangu? Nilikutuma uende ukamuue baba. Kwa nini usingeua wale walinzi ukamwacha baba?
Nikuulize swali Kendi. Nikuulize swali. Nilikutuma unipende. Haya matatizo yote nani kayasababisha? Sikukwambia hili litatokea. Kana mimi mbaya kwa lipi? Unaniona mimi mbaya kwa lipi? Baba yako nimetaka kunizuru au ulinitengenezea mtego ili nidhurike nife? Ya, kwa sababu sasa hivi utakuwa huru na mapenzi yako. Shida nini? Tutakiwa uanzishe kwa mabavu wewe. Mwenyewe umekataa kuolewa kama unanipenda mimi. Shida nini? Please mama yangu. Unanielewa? Please. Naomba mambo mengine tutaongea mbele. Hapa tulipo sio sehemu salama kabisa. Naomba tuondoke. Hebu subiri. Subiri kwanza. Kuna watu pale. Sio watu wale.
Ni muhimu waone.
Ni watu. Kwema huko.
Salama.
Kwema huko.
Wema rafiki.
Kwema. Tunaweza kusogea?
Njoo. Rafiki, karibu rafiki, njoo.
Tunaweza kuja.
Karibu rafiki, hamna shida rafiki.
Haya.
Njoo rafiki.
Basi karibu sana.
Asante kiongozi.
Rafiki, mbona wawili hivyo?
Tuwapumzike hapa.
Karibu dada, karibu.
Mmechoka, naona mmechoka rafiki.
Poleni sana. Pole na safari.
Sasa mbona kama vile umechoka rafiki?
Wangu. Habari wewe?
Inaonekana ametoka mbali.
Salama, salama, salama.
Lakini sio kwema kiongozi.
Ndiyo rafiki.
Yaani hapa tulipo tuna matatizo makubwa. Hapa tupo katikati ya msitu. Wewe shehe wangu, sisi hapa kwanza, mimi kisa changu ni kikubwa sana.
Ndiyo rafiki.
Ilitokea nilipata matatizo kwenye mji wangu ambako nilikuwa naishi.
Ndiyo.
Nilitekwa na majambazi, nikapigwa, wakahisi wameniua.
Ndiyo.
Walivyohisi wameniua, wakaenda kunitupa kwenye msitu.
Ndiyo.
Bahati nzuri kuna wawindaji, sijajua wanatoka kwenye ufalme wa ambayo ni babake na huyu binti.
Ndiyo rafiki.
Wale wawindaji wakawa wamenisaidia, wakanipatia dawa nikazinduka, wakanipeleka kwenye ufalme wao. Basi ndio hivyo shehe wangu, walivyonichukua na kunipeleka kwenye ule ufalme.
Ndiyo.
Yule mfalme alionyesha moyo mzuri kabisa wa kunipokea, akanipokea, nashukuru alinihudumia nikapona.
Ndiyo.
Sasa yule mfalme, vitendo ambavyo vilikuwa vinaendelea pale kiukweli sio vya kawaida, sio vya kawaida kabisa. Kila siku ni mauaji ya huyu, siku mauaji ya huyu, siku mauaji ya huyu. Sasa bahati mbaya, huyu binti alikuwa yupo kwenye harakati za kuolewa na mfugaji mmoja ambaye tayari alishalipiwa ng'ombe 200. Lakini binti kwa mapenzi yake na kunipenda akajikuta ameahirisha ile ndoa, akajikuta ameingia kwenye hisia za mapenzi na mimi, na akanieleza. Kwa bahati mbaya, siku moja nimekaa nikaona nimefungwa macho, nikahisi ni huyu binti, nikawa nimeongea pale, Kendi please usifanye hivyo. Kumbe alionishika vile ni mfalme. Umeona? Kwa hiyo mfalme pale alianza moja kwa moja kufoka, una mahusiano na binti yangu sio nini? Basi mimi nimetoka zangu pale, nimeenda pembeni kidogo mwa ile himaya yake, nimeenda pembeni kidogo hivi, mara namuona huyu binti Kendi anakuja kwa kasi sana.
Kwa kasi sio ya ajabu, sio ya kawaida. Ananiambia Tariki, Tariki, baba ametuma majeshi yanakuja kukuua. Mimi nilileta ujasiri nikamwambia hapana, acha niue. Kama niliandikiwa kufa, siwezi kufa mara mbili, nitakufa mara moja tu. Kwa hiyo akaendelea kunilazimisha, hapana, siwezi kukuacha unakufa kwa sababu nakupenda. Tukaanza kukimbia msituni. Tumekimbia, wale walinzi wetu, walinzi wake wametukimbiza mpaka katikati ya msitu.
Ndio. Msitu huu lakini
Yes, huu ndani ya huu msitu. Nikamficha huyu binti, nikaanza kupambana na wale watu.
Poleni sana kweli, poleni sana kweli.
Nikapambana na ikiwa nimefanikiwa kuua watu watatu. Nimeua walinzi wake wawili pamoja na mfalme mwenyewe nimemuua.
Huyu huyu anayeyafanya
Umemuua?
Huyo huyo mfalme, Mfalme Nduta, nimemuua kwa mikono yangu.
Umemuua?
Kwa sasa hivi hayupo kabisa dunia, hayupo.
Kwa sasa hayupo. Ah, umefanya vizuri sana.
Nimefanikiwa kumuua.
Umefanya vizuri sana ndugu yangu.
Kwa hiyo shehe wangu, mimi sijui mwelekeo wowote.
ndio.
Umeona? Kwa hiyo shehe wangu, hapa sisi hatuelewi chochote, na huyu binti kwa bahati mbaya hana uzoefu na msitu, nasema hajawahi kufika kabisa, sio watoto wa kike. Kwa hiyo shehe wangu, tunaomba msaada wa mwelekeo. Kama kutakuwa na msaada wowote ambao unaweza kutupatia sisi msaada, naomba tupatie tuweze kutoka ndani ya msitu.
Ndio. Sasa kijana, nisikukatize na mimi hiyo story nilikuwa naifahamu. Huyo mfalme mateso yake, kazi zake zote nilikuwa nazifahamu tangu zamani, na ndio maana mimi niliamua nije niishi humu msituni.
Ndio.
Sasa nyinyi msiwe na hofu, msiwe na shida, kuweni kuwa na amani. Mimi nitawasaidia, nitawaelekeza jinsi ya kutoka humu msituni. Msiwe na shida yoyote nyinyi vijana. Sasa rafiki yangu, niwaombe kitu kimoja.
Ndio shehe wangu.
Naomba sogeeni hapa, mpige magoti ili tuongozane tufike sehemu ambako mfalme alikuwa amekaa, niwafikishe kule.
Ndio shehe wangu. Ndio.
Nafikiri walinzi tumesema na wao uliua baadhi kidogo.
Wawili wawili.
Mama yake na huyo alibaki.
Mama yake hapana, siwezi kumuua mama yake. Mama yake ni mstaarabu.
Sogeeni hapa, mpige magoti, nipige dua yangu, kisomo changu, niangalie jinsi ya kufika kule. Msijali, sogeeni hapa, mpige magoti. Msijali, msijali. A'udhu billahi minashaitani rajim. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahida. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yudlil lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti'i llaha faqad faza fawzan 'azima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Msijali, msijali, muinuke msimame. Sasa kijana, naomba tuchukue muda ili tuwasaidie twende kule tuwaone.
Naam, naam shehe wangu. Sasa shehe,
Ndio rafiki.
tunaenda nao wote?
Naomba tuongozane kidogo, kama ikibidi tunafika wote, yaani tuongozane, ikibidi tutafika wote kwao.
Tunaongozana? Hakuna wabaya wote.
Hamna shida, hamna shida, kuwa na amani.
Tuangalie ndugu yangu, tuangalie ndugu yangu.
Sasa siku zote tumekaa, mimi nimekaa na wewe, ushawahi kuiona shida?
Basi hamna shida, twende twende.
Twende tu, tunaomba mtuongoze rafiki zetu, tunaomba mtuongoze. Kama nimechoka sana.
Twende, usiogope kweli. Usiogope dada, usiogope dada. Ametumia muda mrefu kweli yani.
Mpaka naamua kumtelekeza binti yake kabisa.
Yule mfalme ni wa ajabu, yaani mimi mwenyewe sijawahi kuona.
Ajabu kabisa. Mimi nilikuwa tu namsikia, nilikuwa sijamuona.
Taratibu taratibu twende.
Mimi nilikuwa nasikiliza mfalme, watu wanakufa huko. Hizo taarifa tulizisikiliza ndugu yangu.
Kwambia siku ile mimi nafahamu yote, tena mimi nilikuwa sijui amekaa wapi.
Oh, sikiliza, usilie sana. Mi na imani mume wangu ni shujaa, hawezi kupigwa na mtoto mdogo wala akanzuru. Hapana, tujipe moyo, sawa. Lile ni jeshi. Yule mwanaume mi namkubali sana, pamoja na matukio huyo kijana aliyokuwa amemfanyia. Kwa hiyo sisi kinachotakiwa kufanya tu saizi tusubiri matokeo yatakayokuja.
Maana kweli tumemuona yuko kwenye hali ngumu. Sasa ila inachotakiwa kufanya tu tujipe moyo, tujipe moyo, tumuombe Mungu pia atasaidia, kwa sababu mume wangu mimi namfahamu yule kijana hawezi kumfanyia kitu chochote. Usilie mwanangu, nyamaza, tujipe moyo tu, baba atarudi, atarudi tu, hawezi kumshinda yule kijana mdogo. Mwanangu,
Jamani mama,
ulikuwa wapi mwanangu? Niambie.
jamani mama, baba
Tulieni jamani, tulieni, msilie. Msilie.
Jamani,
Msilie, mama, msilie.
Malkia,
Nyamazeni.
Malkia,
Japo tu nisikitisho tu, msilie.
Malkia,
Nasikitisha, jikazeni, jikazeni tu. Jikazeni msilie. Yaani msilie.
Malkia, Malkia wa mfalme,
Malkia, jikaze usilie. Jamani, jamani, jamani.
hebu jikaze mama,
Jikazeni, wote tumetuuma, wote tumetuuma.
hebu jikaze mama. Malkia, Malkia, jikaze, jikazeni jamani, watoto wakina
Jikazeni tu.
jamani, baba umetuacha na nani sisi?
mabinti, mabinti.
Jikaze, jikazeni, nyamazeni. Hili ni letu sote, nyamazeni.
Haya jamani, kaeni kimya, kuna jambo la kuongea. Kaeni kwenye viti vyenu ni kusudi tujaribu kuchanganua na haya masuala yaliyojitokeza msituni. Ni kweli mfalme hayuko hai. Mfalme mmemkuta msituni akiwa amefariki. Kwa maana hiyo ufalme wake umekomea pale pale, kwa sababu aliyemuua hakujulikana na hatujui ni nani. Sasa basi, kwa maana hiyo mimi Kilundo muwindaji, sasa mimi ndo nitashikilia usukani wa mfalme aliyokuwa anaongoza ufalme. Kwa mimi kama mimi kwa sasa ndo mfalme wenu.
Mume wangu mfalme, sio kwamba nakukatisha kwamba usiwe mfalme wa kijiji hiki. Kumbuka mmenipa taarifa muda huu na wewe na kujichukulia kiti muda huu. Sijaelewa mfalme, labda mlikuwa na malengo gani na mume wangu mpaka mmenipa taarifa sasa hivi na kujipandisha cheo kwamba tayari wewe ulisi kiti cha mume wangu.
Mimi nimeamua kufanya hivyo kwa sababu mfalme aliyekuwepo kwa sasa hayupo, na ufalme lazima uwe na kiongozi. Hakiwezi kiti kulala bila mfalme. Mimi kama mimi ndo nashikilia usukani wa mfalme na hakuna wa kupinga. Mimi ndo nitalisi hiki kiti ulichokikalia kwa sababu mimi ndo mfalme kwa sasa. Kwa hiyo naomba unyanyuke, hiki kiti nikikalie mimi, maana mimi ndo naongoza kwa sasa huu ufalme. Haya, unaweza ukanyanyuka. Na kuanzia muda huu wewe ndo utakuwa malkia wa kijiji hiki na mfalme ndo mimi, ndo mume wako, na wewe ni mke wangu kuanzia sasa. Na nyinyi mabinti, Keni na mwenzio, Nyanyukeni mara moja muende mkalale. Kesho asubuhi tutawaamsha, watawaamsha ili kusudi tufanye utaratibu mwingine. Mnaweza mkaondoka. Na vijana niliowakuta msituni hao ndio nitashirikiana nao pamoja na shehe na kijana wake, watanisomea dua ya kunitawaza katika ufalme na kuniombea dua niweze kudumu katika ufalme. Haya, nyinyi wasichana mnaweza mkaondoka muende mkalale.
Mtukufu Malkia, kwanza nikuondolee hofu na huyu mfalme ambaye amepatikana mpya, na kuhakikishia kwamba huyu mfalme ambaye amekaa kwenye kiti sasa hivi ni mtu ambaye anamuogopa Mungu, na nafikiri ataongoza vizuri na hana shida lolote kulingana na kumuogopa Mungu kwake. Mimi ningeomba niwaombee dua na nimbariki aongoze vizuri, na endapo atakapoongoza muda mrefu asije kubadilika, aendelee kuwa na moyo mzuri. Nafikiri tunaweza tukasogea tukapiga magoti hapo, nikawaombea dua, kila mtu akaenda kulala. Naomba sogeni tu, ni muda mchache, dakika moja. Pigeni magoti dakika moja tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Allah, nusuru Islamu fi kulli makani ya Rabbal alamin. Ya Allah, nusuru Islamu fi kulli makani ya Rabbal alamin. Allahumma a'izz al-Islamu fi kulli makani ya Rabbal alamin. Ya Allah, ya Rabb, nusuru Islam fi kulli aqalika ya Rabbal alamin. Nusuru Islam fi kulli aqalika ya Rabbal alamin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nafikiri tumemaliza, hamna shida, kila mtu aende alale na alale salama. Nafikiri mtukufu Malkia, usiwe na shida lolote wala usiwe na hofu kuhusu mfalme mpya ambaye tumempata sasa hivi. Huyo kama nilivyosema, ni mtu ambaye anamuogopa Mungu, ni mtu ambaye anapokea masharti kutoka kwa Mungu. Popote alipo, nafikiri hataweza kubadilisha na hataweza kufikiri jambo mbaya kuhusu wewe. Jipe moyo, jipe amani, popote ulipo fikirie kama una walinzi wako karibu na wewe. Nashukuru sana kunipa nafasi hii.
Basi kwa sababu dua imesomwa na shehe, natoa amri ya kwamba vijana wangu wote muende mkalale. Kesho asubuhi kuku atakapokuwa wa kwanza utaamshana. Vijana wengine baadhi mtawateua kuondoka kwanza kutoa taarifa na kutangazia umma ya kwamba ufalme huu ni uongozi mpya. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka. Kila laheri, usiku mwema.
Tunashukuru.
Tunashukuru mfalme.
Mungu wangu, mbona napewa mwanaume ambaye yuko kwenye moyo wangu mimi? Taweza kuishi naye kweli? Sijamzoea mfalme mwenyewe, namuona kama katili katili tu, ajua hata kubembeleza mwanamke. Nitamzoea mimi kweli huyu? Ee Mungu wangu, nirudishie mume niliyemzoea. Napata shida, sijui familia yangu nitaileaje. Mungu wangu. Basi siwezi kusema sana kwa sababu yameshatokea, itabidi nijipe moyo.
Moyo wangu hauliziki kabisa kuwa na huyu baba. Bora nimfuate mume wangu tu huko aliko. Bora nijiue, siwezi kukaa, bora tuishe tu wote. Nitoke tu kwenye ufalme huu. Ndio maamuzi niliyoamua, lakini siwezi kumsaliti mume wangu.
Jamani, mfalme nimekuta mkaka amejinyonga yuko kule.
Amejinyonga?
Eh,
Wapi? Mke wa mfalme amejinyonga.
Wapi? Umemwona wapi?
pale
Mbona wapi?
Yuko kule. Umemwona wapi?
Wapi?
Umemwona wapi?
Twende tuonyeshe.
Jamani.
Hebu sikilizeni, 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 sikilizeni. Tulia kijana. Kijana simama.
Tulia kijana.
Simama kijana.
Kijana tulia. Tulia, tuangalie miti.
Nasemaje? Huyu mama, huyu mke wa mfalme ameachwa na mume wake juzi juzi hapo kati.
Tulia.
Kwa sababu huyu ilikuwa kwamba namlisi mimi. Sasa kwa sababu limetokea hili tatizo,
Tulia.
wanajeshi, kijana, wewe mwanajeshi, na wewe kijana, na wewe kijana, chukueni huyu mama tukamhifadhi mahala pazuri, patulivu.
Punguza pressure. Sio na
Mambo mengine yataendelea baadaye.